Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada, nani anisaidie? Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada.
Yaani kila siku vinajazana makanisani tu, vinahubiri unafiki mtupu. E Mungu, tusaidie sana.
Patrick mbali na kuwa ni mlemavu anaonekana kuwa ni mstaarabu na mwenye changamoto kubwa sana. Nifanye nini ili nimsaidie?
Dina Rose, mke wangu. Mbona kama una mawazo, kichwa kinakusumbua?
Ah, niko sawa Patrick.
Ni nani Patrick? Na huyo Patrick ni nani kwako? Nijibu haraka. Patrick amekuwa nani na umaskini wake wa kuombaomba? Nijibu faster.
Odi, odi, odi. Odi. Habari yako?
Salama, karibu.
Ah, nashukuru. Nishakaribia tayari kama unavyoniona hapa.
Namuonea huruma mkaka wa watu. Kwa hiyo naomba mimi na wewe tumtafute ili tumpe msaada.
Unaleta utani na haya maisha. Mjinga wewe. Kwa nini usiambie serikali itenge bajeti kwa ajili ya watu kama hao?
Blaki, wewe pia ni serikali. Acha roho mbaya, naomba tumtafute ili tumsaidie.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Kuna pesa ambayo nategemea kuipata hivi karibuni. Mambo yakisha kuwa sawa, nitakupatia.
Unasemaje? Mimi sijakusikia vizuri. Hebu rudia tena kauli yako.
Kuna pesa ambayo nategemea kuipata hivi karibuni. Mambo yakikaa sawa, nitakupatia.
Bwana, sikiliza nikwambie kitu bwana. Usitaki kunikera, bwana. Nishatoka na mudi yangu nzuri huko kutegemea kwamba bwana anakuja kuchukua pesa. Kama huna hela, ingia humo ndani, kusanya kila kitu chako ondoke. Niachie nyumba yangu.
Jamani ndugu yangu, nitaenda wapi? Sina pa kwenda.
Utajua wewe utakapoelekea. Ninachotaka mimi utoke kwenye nyumba yangu. Una pesa. Na nilikupa siku tatu nzima una pesa. Hivi wewe unanichukuliaje mimi wewe? Wewe unanichukuliaje? Una pesa, una pesa kwenye nyumba yangu. Nimekupa siku tatu. Nimekuvumilia, nimechoka bwana. Sasa ngoja nifunge nyumba, utajua kwa kwenda. Mimi sitaki upumbavu kwa nyumba yangu bwana. Nitaletea upumbavu kwa nyumba yangu bwana. Wewe unajua hizi tofali, bati, bando ni shilingi ngapi? Unajua ni shilingi ngapi? Yaani nashindwa hata nikusaidiaje. Watu wamfadhiliki, hamsaidiki. Babako alikuwa ananipa kodi kwa wakati. Shenzi.
Kaka mambo.
Poa, mambo.
Naona tumekutana tena. Samani kwa usumbufu wa siku ile.
Usijali, nikutakie majukumu mema.
Samani, mi naitwa Winnie, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Patrick.
Jamani, kumbe kweli huyu ndo Patrick. Lakini mbona ni mlemavu? Amekosa nini kwa Derrick?
Vipi Winnie, kuna tatizo? Mbona kama vile haupo sawa?
Hapana, niko sawa. Naomba namba yako ya simu kama hutojali, ili tuzidi kuwasiliana zaidi.
Sawa. Namba yangu ni 0626655 10 mwisho.
Asante, namba yangu inaishia 53.
Nikutakie safari njema.
Patrick.
Unasemaje mke wa tajiri asiyekuwa na uwezo wa kuwajali watu kama mimi? Una shida gani?
Patrick, samahani sijakusimamisha kwa ajili ya hilo, nimekusimamisha ili nijue unaendeleaje.
Mwenyezi Mungu anajali ya uzima na ndio maana umeniona. Vipi, kuna lingine?
Patrick, naomba unisaidie namba yako ya simu ili baada ya hapo tuongee vizuri.
Sina simu wala pesa ya kununulia simu, nayo pia sina.
Mbavu zake huyu malaya. Nikimshika nitampa. Nitampa mpaka hata kusema mbili mbili. Ah.
Naomba nikupatie hela ukanunue simu.
Kiukweli sister, tumekutafuta sana tukakukosa mpaka tukaanza kujitafuta wenyewe.
Oa, stori za nini? Mpatie mkoba tusepe vipi?
Bati yenu mmerudisha, msingerudisha mngeona.
Sister, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kutishana. Sisi tumemwogopa huyu jamaa aliyepo kwenye picha, maana ukorofi wake tunaujua.
Live sister, kama vipi tembea.
Halo? Samahani, hapa unaongea na Patrick. Niko hapa kwa wakala wa M-Pesa karibu na nyumbani kwako. Nimeakanya.
Naona umeamua kumpa Patrick namba ili mtongozane vizuri, si ndio?
Nimechoka, nimechoka sana Blaki. Mimi sio mtoto. Kwa nini unanifokea kila siku kuhusu Patrick? Nilimpa namba ili akiwa na shida ya chakula au chochote kile awe ananipigia simu. Sio kama unavyofikiria wewe.
Oh, ulimpa namba ili wewe unaenda kumsaidia, si ndio? Sasa nisikilize, umewasha moto usioweza kuzimisha. Ngoja nikuonyeshe jambo.
Bila shaka huyu atakuwa ni Mr. Derrick.
Habari ndugu. Nakuhitaji nyumbani haraka sana, kuna kazi ya muhimu nahitaji kukupatia.
Kazi gani na kwa nini unahitaji nifanye kwa haraka namna hii?
Kama unaweza kufanya kazi, naomba uje haraka sana, na kama huwezi potezea.
Kwa hiyo Black, kwa akili zako zote unahisi mimi natembea na yule mlemavu au una lako jambo eti?
Kwa ulipofikia pakumpa hadi namba. Hii tabia naanza kuhisi. Sasa ili kulikomesha, ngoja nikuonyeshe.
Asante sana kwa upumbavu wako wa kuja kuvamia nyumbani kwangu. Na nikwambie tu ukweli Mr. Derrick, usipokaa sawa, vitu vyako vilivyomo kwenye mkoba hutovipata. Na alafu nitakuripoti polisi. Na kama unahitaji mkoba wako, jaribu kuwa na busara. Shetani mkubwa wewe.
Ehe. Nakusikiliza. Kuna shida gani? Maana umenita ghafla ghafla.
Ya, kuna maskini anayemsumbua sana mke wangu ambaye nampenda kuliko chochote hapa duniani. Hivyo basi, nataka umfanyie kitu kibaya na wengine wote wajifunze.
Ungependa nifanyie kitu gani?
Vizuri sana. Nataka umtoe hapa duniani ili akachezage na maskini wenzie chini ya ardhi.
Unamaanisha nimuue, si ndio?
Tena haraka sana iwezekanavyo.
Ndio. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Hebu nipatie picha ya mtu unayetaka nimuue.
Kiukweli sina picha yake, ila naweza nikakuelekeza jinsi alivyo na hata jina lake nikakutajia.
Okay? Anaitwa nani?
Kwanza kabisa, huyo mtu ni mlemavu na jina lake anaitwa Patrick.
Umesema anaitwa nani? Na upoje upoje?
Mbona sikuelewi Mr. Derrick? Nimekwambia huyo mtu anaitwa Patrick na ni mlemavu, anatembelea kibaskeli. Nakupa ahadi Mr. Derrick, utakapokamilisha jambo langu nitakupa zawadi nzuri sana.
Huyo Patrick namfahamu sana. Na mimi nina shida naye kuliko hata kazi hiyo unayonipa.
Mr. Derrick, nisikilize kwa makini. Fanya kwanza kazi yangu, la sivyo hasira zangu zote zitaishia kwako.
Sipo tayari kufanya kazi yako hiyo. Na mimi nina shida naye sana. Sasa hivi nataka uniambie ulionana naye wapi ili nianze kumtafuta.